Tukiendelea ni kuwa maseneta wameishtumu Kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power kwa kukiuka katiba kwenye sera yake ya uajiri. Wasimamizi wa kampuni hiyo waliofika mbele ya kamati ya seneti kuhusu uwiano na uwakilishi sawa walikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini asilimia 40 ya wafanyikazi katika kampuni hiyo ni watu wa jamii mbili za humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Mhandisi Joseph Siror alisema tayari kuna mpango wa kubadilisha hali hiyo.
Kampuni ya Kenya Power inamulikwa kwa mara nyingine tena.
From the table, from the above data, Chairman, the company does not have any ethnic which is more than 1/3 of the staff establishment.
Wasimamizi wa kampuni hiyo walijipata taabani leo walipotakiwa kueleza ni kwa nini jamii mbili zimechukua asilimia kubwa ya nafasi za ajira katika kampuni hiyo.
You've employed five communities taking 77% of the slots, two communities doing 40%.
Chairman,
So why do we have two communities occupying almost all the positions in this country? Then where are we taking our kids to school?
We may not be able to change what is already behind us, Chairman, but we are really committed to ensure that the people we get on board are the most competent to undertake this, and we are very keen not to ensure that we don't discriminate against any individual.
Kati ya jamii 43 za humu nchini, Kenya Power imetoa nafasi za ajira kwa jamii 31 pekee kwa mujibu wa rekodi zake. Kampuni hiyo vilevile haijafikia kigezo cha idadi ya uajiri wa watu walio na ulemavu. Kamati ya Seneti kuhusu uwiano pia ilibaini kuwa kampuni hiyo ina wafanyikazi wengi wa umri wa juu, ikizingatiwa kwamba wafanyikazi wake 1287 wana umri wa kati ya miaka 55 na 64. Kampuni ya Kenya Power pia ililaumiwa kwa kutozingatia kipengee cha uajiri wa thuluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia, huku asilimia 70 ya wafanyikazi wake wakiwa wa kiume.
That not more than two-thirds of members of elective or appointed bodies shall be of the same gender. That one is also is a law.
The company has not complied with the two-thirds gender as per Article 27, paragraph 8, Article 27, or paragraph 8 of the Constitution of Kenya 2010. So we submit here that being a technical organization, there is a limited pool of qualified female candidates for technical positions, especially in specialized fields, hence representation of that 21.18% of female. Again, I think in terms of the kind of work we do in the field, it's a bit rough, and at times even some even who may not really be as attracted. But yes, we are doing everything possible to ensure that we do even comply in this particular area.
Aidha, Kenya Power imetoa matangazo matano pekee ya nafasi za ajira katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ikilenga kuajiri wataalamu wa kiufundi, mawakili na wataalamu wa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia. Abdiaziz Hashim, Darubini.